Kiflu Berta ana kazi ambayo si ya kawaida. Anawakodishia watu magazeti kwa bir moja sarafu ya Ethiopia ambayo ni sawa na senti 30 za euro. Watu wanaweza kukodisha magazeti kutoka kwake wanaposubiri au wanapopata kinywaji mikahawani mjini Addis. Kiflu amekuwa akifanya kazi hii kwa takriban miongo miwili, lakini katika miaka ya hivi karibuni biashara imekuwa ikipungua.
አንባቢ ብዛት አሁን በጣም ቀንሷል፣ በጣም ቀንሷል።
Idadi ya wasomaji imekuwa ikishuka sana ikilinganishwa na mwaka 2005.
ማለት ከ97 ወደዚህ የማንበቡ ሰው
Kwa sasa kuna wasomaji wachache. Watu wanalalamika kuwa ubora wa magazeti umekuwa mbaya, hivyo wakati mwingine wanaamua kutosoma kabisa.
information እኮ በዛ ጊዜ አለፈ፣ ማለት ዜና በዛ ጊዜ አለፈ። አሁን ምን ወሬ ያለና አሁን አናነብም የሚሉ አሉ፣ ማለት አሉ።
Abel Wabela ni mwanablogu ambaye kazi yake iliwahi kusababisha afungwe jela. Kwa sasa anamiliki mtandao wa habari Gobena Street. Kulingana naye, anafahamu wazi ni kwa nini wasomaji wanaachana na magazeti.
ግልጽ ነው።
Mfumo kandamizi katika nchi hii bila shaka umekuwa na athari kubwa kwa vyombo vya habari. Ikilinganishwa na taaluma nyinginezo, ukandamizaji wa vyombo vya habari umekuwa mkubwa sana.
Lakini si siasa tu. Kwa watu wengi, magazeti ni ghali kununua.
Kila mtu anajua gharama ya kuishi hapa ni kubwa, imepindukia. Gazeti litakugharimu bir 10. Kwa hela hizo utalazimika kutonunua mlo wa mchana au wa jioni.
Wengi walioko hapa katika wilaya ya Arat Kilo wanasaka kazi na wanazitafuta pia kupitia magazeti. Tatek Alamireu ambaye ni mhitimu wa hivi karibuni wa chuo kikuu anaeleza.
እንደ ፈላጊው ነው ማለት customer ኣቸው ሲጨምር
Ni ghali sana. Gazeti hugharimu takriban bir 10 na wengi wanapoyataka wanaongeza bei hadi bir 40.
በተለይ ይሄ ኮንዶሚኒየም አንዳንዴ እስከ 40 ብር ሁሉ ይደርሳል።
Ukilinganisha na ukodishaji gazeti kwa bir moja, bila shaka ukodishaji ni nafuu, lakini bado si rahisi kuwashawishi watu kutumia hela kukodisha gazeti. Kiflu hajakata tamaa.
እኔ ጠዋት 12 ሰዓት ነው የምነሳው ከእንቅልፌ፣ 12 ሰዓት እነሳለሁ። ከዛ 4 ኪሎ ብርሃነ ሰላም አከፋፋዮች አሉ፣ ዋናዎች አሉ።
Ninaamka saa 12 asubuhi na kwenda kwa wauzaji wa magazeti, kisha wanatupa. Wao pia hupewa na wauzaji wengine.
ዋናዎች ደግሞ ለአከፋፋይ ይሰጣሉ። አከፋፋይ ደግሞ ሌላ አከፋፋይ አለ። ያ አከፋፋይ ለእኛ አምጥቶ ነው የሚሰጠው።
Bila shaka itachukua muda mrefu kwa mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi ili kurejesha hali ya usomaji wa magazeti na ili Kiflu aweze kuwapata tena wateja wake wa zamani.